La haula BAKWATA. Yaani unataka kumaanisha muda huu asubuhi hii bado hujaivisha chai? Binti wa kazi wewe, wewe kama kazi itakushinda mapema au unafikiri hapo umekuja kulala? Hmm? La haula. Mimi naamka mapema. Inabidi nikute chai ipo tayari ninywe niende kazini. Sasa hivi saa 1:30. Nyumba chafu hujadeki. Hujafanya usafi, hujapika chai. Hello. Kazi itakushinda.
Hapana mzee wangu, nililala muda umeenda. Maana nilikuwa nafua nguo usiku. Mama aliniambia kabla sijalala nilale nilikuwa nimefanya usafi wa nguo zote, maana kesho atazihitaji. Kwa ndo maana nilichelewa kulala. Kwa nilivyochelewa kulala nikachelewa kuamka. Na nilikuwa naomba unisamehe, haitojirudia tena. Naomba unisamehe sana mzee wangu. Haya ni makosa lakini hawezi kujirudia kwa siku nyingine. Tujaribu kuwa makini.
Yaani nazungumzia swala la chai asubuhi, unaniambia habari za kulala usiku umeenda. Ina maana hujui majukumu yako au niwe naamka usiku nafanya hizo kazi? Kama kazi imekushinda ni bora ukaniambia. Mimi nakulipa mshahara ukai bure hapa. Maana wakati upo kijijini ulipiga simu ukasema upo tayari. Sasa hivi unaweza kunipangia. Kwa mamako alikwambia ufue nguo. Kwa hiyo ulijua ukifua nguo asubuhi sitokunywa chai. Hello, kitakulamba. Kuwa makini.
Basi nisamehe mzee wangu, kuanzia leo haitajirudia tena. Nimekuomba msamaha, maana nami ni binadamu, kuna muda nachoka, ila ni kuahidi tu sitofanya tena makosa ndani ya hii nyumba, maana mi siwezi kurudi kijijini kule, maisha magumu, hata chai hatunywi, chakula cha shida. Ndio maana nimesema kwamba nije mjini nifanye kazi niweze kuisaidia familia yangu. Kwa tafadhali, mama ananitegemea kule kijijini, wadogo zangu wananitegemea, mzee wangu hana uwezo wowote. Ndio maana nafanya hizi kazi za ndani ili niweze kuwasaidia. Kwa hiyo nakuomba mzee wangu unisamehe, usinifukuze kazi. Ukinifukuza kazi mimi ndugu zangu wataishije? Tafadhali mzee wangu, haitojirudia tena.
Nisikilize vizuri we binti. Hello, maana siku nyingine ikija kujirudia nitakurudisha kijijini. Nitapigia simu mamako nimwambie kwamba kazi imekushinda. Uende ukalime huko kijijini, mikono ikaote sugu, ndio utaelewa. Kuwa makini na kazi yako. Mimi hapa ni kama duka, ukitoka na kuja mwingine, kwa lazima uwe makini kwenye kazi yako. Nimekuelewa, lakini nafasi yako ya mwisho isije ikajitokeza tena hata siku moja. Kaendelee na majukumu yako.